Mimi na imani unawafahamu watu mbalimbali duniani, lakini moja kati ya kitu ambacho unakifahamu ni kwamba mwanamke mzuri siku zote uzuri wake unabebwa akiwa na umri mdogo. Basi siku ya leo wacha nikuletee baadhi ya wanawake warembo duniani ambao wanaishi na urembo wao miaka yote. Hawa ndio wanawake ambao wana umri wa zaidi ya miaka 40 ambao urembo wao bado unaendelea kuonekana mpaka leo. Basi karibu sana siku ya leo, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo nakuletea baadhi tu ya wanawake wachache ambao ukiwatizama ni kama wana miaka 20 hivi, lakini umri wao umeenda sana. Basi inawezekana unatamani tuwafahamu wanawake wengi ambao bado unao katika akili yako. Leo wacha nikupeleke tu katika listi hii tuangalie wachache ambao wamefanikiwa kuwa na umri mkubwa lakini muonekano wao ni kama watoto vile. Nadhani wengi watakuwa wanamkumbuka mwanadada ambaye anafahamika kama Angelina Jolie, wakiamini kwamba huyo atakosekana katika listi yetu ya leo kwa sababu ni mwanadada mzuri, ni mwanadada ambaye ana muonekano mzuri mpaka leo hii, lakini ana umri wa miaka 47. Basi bana, siku ya leo tufungue kurasa tuwatizame hawa wanawake ambao wamebarikiwa kuwa na uzuri wa kipekee licha ya umri wake kuweza kuenda, licha ya umri wao kuweza kuenda sana, lakini sura zao na mionekano yao ni kama bado wana miaka 20. Sasa katika makala hii nimekuletea wanawake wenye umri zaidi ya miaka 40 lakini bado ni warembo haswa, na hivyo kuthibitisha kuwa umri ni namba tu na uzuri haujui kikomo, cha msingi ni matunzo tu. Tukianza na mwanadada wa kwanza anaitwa Sonia Mbele. Sonia alizaliwa siku ya tarehe 11 mwezi Disemba ya mwaka 1976 huko Alberton. Alipata umaarufu baada ya kupewa nafasi ya Ntombi Dhlomo ambaye aliolewa na Menzi Magubane kwenye kipindi hicho cha runinga huko Afrika ya Kusini. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 45 pia aliwahi kuigiza katika maonyesho kadhaa kama Inamba Namba na Mr. Bones. Hakika Sonia anapendeza sana. Unaweza sema ni mwanamke kigori kabisa, mwanamke mwenye miaka 25. Sonia ana umri mkubwa zaidi ya miaka 40, ni mwanadada ambaye ana umri wa miaka 45. Sonia anachukuliwa kuwa ni mmoja wa waigizaji warembo zaidi wa wakati wote. Hii ni kwa sababu ya mwili wake mzuri ambao kamwe haujawahi kuzeeka. Sonia ana umri wa miaka 45 lakini bado anaonekana kama ni mwenye umri wa miaka 30, na hii kiukweli inawashangaza wengi duniani. Mwanamke wa pili ni Jennifer Lopez. Jennifer Lopez ni mwimbaji wa Kimarekani ambaye pia ni mwigizaji na wakati mwingine ni dansa. Mnamo mwaka 1991 Lopez alianza kuonekana kama densa wa Fly Girl katika Living Color, ambapo alikuwa na muonekano wa kawaida hadi alipoamua kutafuta kazi ya uigizaji mnamo mwaka 1993. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 52 anabakia kuwa ni mtu mashuhuri kati ya wanaume pamoja na wanawake pamoja na wavulana na wasichana wote ulimwenguni. Muonekano wa Jennifer haujabadilika hata kidogo. Jennifer ni yule yule tuliyemuona katika sinema ambazo zilirekodiwa mwanzoni mwa miaka 1990 huko katika filamu ya Anaconda na katika filamu zingine nyingi sana. Hakika J-Lo anapendeza sana, na ukizingatia haiba yake ni kupenda vijana wenye umri mdogo zaidi kumzidi yeye, huenda ndiyo siri yake ya urembo maisha yake yote. Mwanamke wa tatu anaitwa Thembi Seete. Thembi Seete ni mwigizaji maarufu sana wa huko Afrika ya Kusini. Mwigizaji ambaye pia ni mtangazaji wa television na pia ni mwanamitindo. Anajulikana zaidi kwa jukumu la Gladys. Thembi pia ametokea katika baadhi ya telenovela za juu zaidi za ukoo Afrika ya Kusini kama vile Rhythmic City na Zoni 14. Pia alikuwa ni mmoja kati ya sehemu ya vizazi ambavyo vinaibukia kwa uigizaji ambao walikuwa wanachipukia huko Afrika ya Kusini, walioshiriki katika utayarishaji wa Yizo Yizo wakati huo. Hata hivyo, hutaamini kuwa mwanadada huyu ana umri wa miaka 44 kwa sasa. Thembi alizaliwa tarehe 25 Machi ya mwaka 1977 huko Soweto, na leo tupo mwaka 2022, lakini bado anaonekana ni kama kijana, yani mdada mbichi kabisa. Ama kweli dunia ina maajabu yake. Mwanadada wa nne ni Sofia Vergara. Huyu ni mrembo wa Colombia. Sofia Vergara mara nyingi anasemekana kuwa ni mmoja wa wanawake wenye mvuto zaidi duniani. Kwa lafudhi yake ya kigeni, ngozi yake yenye rangi ya kuvutia na shepu la kumtatanisha mwanaume yoyote yule ambaye atamtizama, hauwezi ukasema kwamba mwanamke huyu hawezi kukurubuni pale yeye akiamua.
Sio tu kwamba anastajabisha, lakini pia ni mcheshi, akicheza kama Gloria Delgado Peach, mrembo mwenye mfululizo wa vichekesho vya NBC ambaye ni mrembo anayetokea katika familia bora. Pia anaonekana kuwa katika orodha ya mmoja kati ya wanandoa wazuri zaidi ambao wapo katika ndoa kwa sasa. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 45 alifunga ndoa na Joe Manganiello mnamo mwaka 2015. Mtu wa tano ni Gabrielle Union. Gabrielle Monique Union alizaliwa tarehe 29 Oktoba ya mwaka 1972. Yeye ni mwigizaji wa Marekani, ni mtangazaji wa TV, lakini pia ni socialite. Alipata umaarufu baada ya kupewa jukumu la Mary Jane kwenye mfululizo ulioangaliwa zaidi mtandaoni huko Hollywood unaokwenda kwa jina la Mary Jane. Ukimwangalia vyema Gabrielle, huwezi kuamini kuwa ni mwanamke mwenye umri wa miaka 49, lakini uhalisia ndio huo, ambapo hii inatokana na matunzo makubwa pamoja na kujali afya yake, ikiwemo kufanya mazoezi pamoja na kula chakula vizuri ama pamoja na kula vizuri kila siku katika milo yake. Mwanadada mwingine anaitwa Angelina Jolie. Huyu ni mwanadada ambaye anatokea huko Amerika, ni mwigizaji wa Kimarekani, ni mtengenezaji wa filamu, lakini pia ni mwanadada ambaye anadili na haki za binadamu. Huyu mwanadada alizaliwa Juni 4 ya mwaka 1975, ana umri wa miaka 47. Alizaliwa huko katika jimbo la Los Angeles, California, Marekani, ambaye mpaka kufikia leo ni mwanadada ambaye anapendwa sana duniani. Muonekano wake umekuwa ni muonekano wa kipekee ambao kamwe hakuna mtu yoyote yule ambaye atasema Angelina Jolie ni mbaya. Mwanadada huyu ana umri mkubwa, lakini muonekano wake bado ni kama binti mdogo. Tunamalizia na listi yetu. Mwanamke wa sita ni Kajala Masanja. Huyu ni mrembo wa filamu kutokea Tanzania. Umaarufu aliweza kuupata kupitia Bongo Movie. Ni miongoni mwa wasanii wa kike wenye mvuto zaidi nchini Tanzania. Jambo lililoshangaza wengi ni kuwa licha ya kuwa na umri mkubwa, lakini ameendelea kuwa ni mrembo zaidi na zaidi, na kamwe amekataa kuzeeka, na utamu wake wa lugha ni mzuri sana. Ukimsikiliza Kajala anavyoongea utampenda. Kajala Masanja alizaliwa tarehe 22 mwezi Julai ya mwaka 1980, ambapo hii inamfanya kuwa ni mwanamke ambaye ana umri wa miaka 41 mwaka huu. Inashangaza kwa kweli, ukimtizama kwa muonekano wake unaweza ukahisi labda ni mwanamke mwenye umri wa miaka 30. Haya yote anayapata kutokana na yeye kuwa na aiba kubwa sana ya kufanya mazoezi kila wakati. Anaijali sana afya yake, anajali sana mazoezi. Je, unadhani wanawake wa Kitanzania walio wengi wanakwama wapi katika swala hili na kipi kifanyike ili waweze kuzeeka na uzuri wao kama hawa wachache tulioweza kuwatizama siku ya leo? Nashukuru kwa kuwa nami siku ya leo hapa Bongo Star Media. Umeweza kupata nafasi ya kuweza kuwatizama baadhi ya watu mashuhuri ambao wamezeeka na uzee wao, na hawa naweza nikasema wamegoma kuzeeka. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kila siku kupata historia mbalimbali, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Nakupenda sana na shukuru kwa muda wako kunitegea sikio. Hii ni Bongo Star Media.